Yaani kama kuna kitu umekifuata hapa leo ni kusikia kutoka kwa muumba wako. Na hii ndio saa mtumishi wa Mungu amesimama kwa kibali cha Mungu ili Mungu anene kupitia kinywa hiki ili upate kusikia na kuponywa. Haleluya. Mungu analipeleka neno lake ili kuwaokoa watu kutoka katika maangamizo yao, lakini pia ili kuwaponya. So analipeleka neno, analipeleka neno ili kuponya. Mungu ungemwita Baba, nataka uniponye, niko hapa uniponye. Oho, anacholeta ili upone ni neno. Kwa hiyo tafuta neno ili upate kupona. Haleluya. Bila shaka umekuwa unaomba ili utoke kwenye taabu zako, utoke kwenye mateso yako. Bila shaka umekuwa unalia, hata wakati mwingine unajilaumu, kwa nini nilizaliwa mimi? Tena unalani kweli kweli, hata unatamani ya kwamba labda usingalikuwepo. Umetaabika ukitaka msaada, labda umeona Mungu hakusikii. Maana wakati mwingine umeomba, ukaswali, ukasali, ukatumia kauni zote, hata ukasema kwamba Bwana, nafikiri Mungu amenipa hii mitihani, kwa hiyo ndio maisha yangu. Sikiliza, hapana, hayo yote sio kweli. Mungu amelipeleka neno. Nataka nikwambie saa hii, ndani ya wiki hii, haya ndio majibu ya Mungu juu ya maombi yako. Haleluya.
Amen.
Katika mji wako, haya ndio majibu ya Mungu kwako.
Yes.
Nataka niseme haya ndio majibu ya Mungu.
Yes.
Hutapata majibu mengine popote wakati wote, ni mpaka utakaposikia injili kama namna hii ikihubiriwa katika mji wako, au pale utakapokwenda umesafiri ukakutana na mahali wanahubiri injili kama hivi, hapo ndio pana majibu yako. Inapaswa usikilize hapo, inapaswa uelewe yale, inapaswa utii. Kwa namna nyingine katika mji wako labda unahitaji majibu, hebu nenda kwa watu wale wanaosema wameokoka, wanaoitwa walokole. Jirani yako kuna watu kama hao, hebu hapo ndio kuna majibu yako. Sijui kama unanisikia mtu wa duniani huku wewe. Haleluya. Labda unatoka maeneo mbalimbali katika mji wako, kule kuna walokole fulani hivi unawasikiaga, hapo ndio pana majibu yako. Oh, umenisikia? Lakini nenda kwa watumishi wa Mungu, pale ndio pana majibu yako. Nenda kwa wanaohubiri injili kama hivi, hapo ndio pana majibu ya maswali yako. Hapo ndipo Mungu atakapokujibu. Umenisikia vizuri? Lakini sasa kwa hii fursa na huu wakati ulioipata katika mji wako, labda unafuatilia kwa televisheni yako, sasa ndio wakati wa majibu ya maombi yako. Sikiliza, kwa kuwa Mungu anapeleka neno lake ili kukuokoa wewe na kukutoa katika kuangamia kwako. Mshangilie Bwana kwa hii saa. Mshangilie Mwokozi kwa hii saa. Mshangilie Mwana wa Mungu kwa hii saa. Nasema mshangilie tena kwa huu muda. Hapa ndio kuna majibu ya kwako popote ulipo duniani. Saa kama hii ni saa ya majibu, majibu ya mateso yako, majibu ya kusumbuka kwako, majibu ya yale magonjwa magumu yasiyokuwa na tiba, majibu kwa yale yasiyowezekana. Haleluya, haleluya. Ninapohubiri Yesu namna hii, nafurahi kwa kuwa majibu yanakuja kwako. Wewe uliyelia kwa muda mrefu, usiendelee kulia tena. Mshangilie Bwana kwa kuwa anatenda mema siku ya leo.